Hello my people kaka, right now we hope everything's perfect for you. Oscar Mreda ndo jina langu. Hii ni Beyond Vision TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuzungukia YouTube channel yetu, fanya subscribe, like and comment. Pia bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata update zetu kila siku inaitwa leo. Nyuma ya kamera tupo na Monster. Leo kwa Beyond Vision TV tunapiga story kati ya mwana gospel ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya gospel hapa kwetu nyumbani. Si mwingine, sina haja ya kumtaja, ataenda kujitambulisha mwenyewe. Inakuwaje?
Kama barida sana.
Harakati. Umepoa?
Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah. Tulitaka kujua majina yako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Chacha Liz Melody. Yeah.
Ilikuwaje kuingia kwenye gospel?
Ni kitambo sana kwa sababu niseme kwamba nilijikuta nipo ndani mle mle kwa sababu nilizaliwa mle mle. Yeah.
Alafu kuna nyingine ambayo wewe ndo Baba Juma.
Hapana. Ila naitwa Shasha ndo jina langu sana yani.
Kuna nyingine ambayo umeegemea kwenye upande wa maombi sana, huwa ni misingi gani ambayo huwa ilisababisha mpaka ukaanzisha chumba chako cha maombi?
Nashukuru. Cha kwanza mimi kabla sijaokoka nilikuwa Muislamu. Baada ya pale nilijikuta nimeokoka. Nilipookoka, kisa mimi kuanzisha chumba cha maombi, niseme kwamba ni wito. Ni wito ambao Mungu aliweka ndani yangu. Ila mle mle sana pia kilichosababisha ni kwa sababu ya vita mbalimbali ambazo tulikuwa tunakutana nazo katika huduma mbalimbali. Yeah.
Ndio kitu ambacho kisababisha mpaka ukaokoka na ukaanzisha maombi yako. Ni changamoto gani ambazo kubwa huwa unakabiliana nazo katika huduma yako?
Asante sana kwa swali ambalo umeniuliza. Kwa swala la maombi, mara nyingi changamoto ambazo tunakuwa nazo ni nyingi sana, haswa kubadilishwa majina, kuchafuliwa jina, au kupata maadui mle mle, kwa sababu wale ambao tunapigana nao, Biblia inaniambia kwamba sio Adamu wala nyama, ni watu ambao wana nguvu zingine. Kwa hiyo mara nyingi tunakutana nao kutokana na vitu mbalimbali ambazo tunakutana nazo, moja mbili tatu. Yeah.
Yes, hatujazoea kuona mtu ambaye ana umri kama wewe, kijana kama wewe, anahusika kwenye mambo, kwenye masuala ya maombi. Sasa tukiangalia huwa ni changamoto gani ambazo huwa, comment gani nyingi ambazo huwa unakutana nazo katika mitandao ya kijamii au mitaani?
Yeah, asante. Unajua watu ni ngumu kuamini kwamba kijana ameokoka. Mara nyingi changamoto ambazo tunakutana nazo, swala la kwanza ni swala la kusema kwamba japokuwa tuko mle ndani kuna mambo mengine ambayo tunafanya. Pili ni majina ambayo unakuta mtu anakuita Freemason, kwa sababu ukiangalia umri wako na kazi unayoifanya naona kama vile havilingani. Pia changamoto nyingine ambayo tunakutana nazo ni swala kuhusiana na swala la kuongelea kwa swala la wanawake, kwa sababu ni ngumu kumwamini mtu kwamba ameokoka, kwa sababu watu wengine wanaamini kwamba wazee ndio wameokoka kuliko vijana. Ila asilimia kwa mia kwa wakati ambao tunao, Biblia inaniambia kwamba mtumikie Mungu wako kabla kingali kijana. Kwa hiyo nami niliamua kufanya kazi hiyo kutokana na jinsi ambavyo Mungu haangalii ujana, bali anaangalia kile ambacho kipo ndani ya mtu. Japo.
Huwa ukitaka kuombewa, ukitaka kupata huduma, unatakiwa uzingatie vitu gani?
Mimi sina masharti katika huduma yangu. Tofauti na kwamba kuogopa dhambi. Hakuna kingine. Ukishaogopa dhambi, mambo mengine yanaendelea, kwa sababu Mungu anadili na moyo wa mtu na matendo yako.
Ukitaka huduma huwa hakuna chochote kile ambacho anazingatia, lakini tumeweza kuzoea, mbona wanasema kwamba vyumba vya hapa ili kupata huduma unatakiwa ukishaombewa mtu kishapona, kuna vitu ambavyo huwaga anaombaga, sijui mtumikie nani, toa shukurani kwa Mungu nini, hiyo imekaaje na yenyewe?
Mtu kushukuru ni moyo wake. Kuna watu ambao wanaweza kusaidia wasishukuru, ila wakati mwingine hatufanyi ili sifa zetu ziende juu, bali tunafanya ili Mungu apewe sifa. Kwa sasa fedha na mali ni za Mungu. Wakati mwingine Mungu mwenyewe ndo anajua kila ambacho anachopaswa kufanya kwa mwanadamu. Kwa hiyo niseme kwamba kwa kivyangu mimi, yule ambaye amekuja kushukuru Mungu, tunashukuru Mungu. Yule ambaye hajashukuru pia tutaenda kumwombea Mungu ili Mungu aendelee kumpa moyo kufanyaje, moyo kukumbuka kwamba ni sehemu gani Mungu alipomtoa.
Ni kitu gani ambacho kiliwaaminisha watu mpaka uonekane kwamba unaweza kazi kama hiyo?
Niseme kwamba si mimi bali ni Mungu alinikubalisha. Paulo ndo alizungumza kwamba ninaweza yote na yeye anitiaye nguvu. Kwa kivyangu mimi siwezi nikadanganya kwamba kuna chochote kile ambacho nilichokifanya ili niaminike. Nilijikuta kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo na mimi sielewi ambayo alikujaje namna gani, ndio nikajikuta watu wanaanza kuniamini namna hiyo. Yeah.
Afu watumishi wa Mungu ambao wanasema kwa sasa hivi vyumba vya maombi wengi wanatumia uchawi ili kuponya watu, labda unaweza ukatuweka wazi kuhusu hilo?
Unajua kila mtu ana wito.
Aliyoitwa. Mara nyingi nasema kwamba kuna watu watatu katika kanisa la Kristo. Kuna aliyojiita ndani ya kanisa la Kristo, na kuna aliyeitwa na mchungaji ndani ya kanisa la Kristo, na kuna aliyeitwa na Mungu mwenyewe ndani ya kanisa lake. Kwa hiyo watu hao wote, kila mtu ana jinsi alivyoitwa na jinsi anavyofanya huduma ya Mungu. Kwa hiyo wengi ninasikia, ila sina uaminifu kwa sababu siamini. Kwa sababu Biblia inasema kwamba sisi hatusiki kwa swala la kuhukumu, yeye Mungu mwenyewe ndo anahukumu. Kwa hiyo wao wenyewe Mungu ndo atajua atafanya namna gani.
Kuna tofauti gani kati ya wewe na Baba Juma pamoja na Ilangi?
Utofauti ni kwamba mimi hapo naona swali ni ngumu kidogo kwa sababu niseme kwamba kama Mungu ni muomba ndio wao wanamuomba, tuko kitu kimoja, ila niamini kwamba wananisikia, ila huenda hatujawahi kukaa pamoja.
Yeah.
Yes.
Inamaanisha hakuna tofauti yoyote.
Niseme kwamba utofauti ni kwamba kuna vitu mbalimbali ambavyo vinatokea kwa sababu nasikia huku na huku na huku, ila yale ambayo nasikia siamini, bali naamini kile ambacho nachokiona uso kwa uso. Kwa hiyo niseme kama Baba Juma, Baba Ilangi wote, kama tuko tunaenda safari kwenda mbinguni, tutakutania mbinguni. Ila kama kuna utofauti, kwa kila mtu atabeba mzigo wake.
Ya, kutokana na watu ambao unaowaombea, kuna watu ambao wanaweza, kwa sababu watu ambao wanaowaombea wanaingiaga kwenye vyumba mbalimbali.
Yeah.
Sasa labda hakuna kitu ambacho unaweza kasema hapa tumekuta utofauti kama vitu kama na hivyo.
Ya, utofauti ni swala la fedha, kuomba fedha mbele au kuomba vitu mbalimbali au masharti mbalimbali. Kwangu sina masharti popote yote yale. Ila katika hiyo vyama vingine nasikia kwamba wengine wanaomba mbuzi, wanaomba vitu mbalimbali, ila kivyetu kwetu sisi swala la huduma hakuna jambo lolote ile, ni free. Kwa hiyo niseme kwamba utofauti wangu mimi nao ni hayo mambo kuhusu swala la sadaka.
Kati ya ugomvi wa Baba Juma na Ilangi nao, we kama maombi ulichukuliaje hilo?
Cha kwanza, kama tuko tunamtumikia Mungu kwa kuwa na haki, sio vizuri tuwe na ugomvi, kwa sababu Biblia inasema kwamba tukigombana tusimalizane. Ila kama hilo jambo lipo, cha kufanya kitu gani ni wao kukaa watengeneze kama watumishi wa Mungu, bifu zao ziishe, tumtumikie Mungu tena mbinguni. Ila kama ndani yao kuna Mungu ambao aliwaita ndani ya huduma anayoifanya. Yes.
Ya, haka ni kaswali kadogo tu kapo kwenye Biblia. Ya. Yaani kuna msemo ambao unasema hivi, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe.
Ndio.
Lipo kwenye andiko gani?
Right. Ya, andiko hilo lipo katika kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 19.
Ni neno gani ambao huaga unapenda kusoma sana katika Biblia lako?
Andiko ambalo napenda kusoma sana, kuna andiko lipo katika kitabu cha Mathayo 25 ambayo inasema kuhusiana sana wanawali 10. Ya, kingine ni kipo katika kitabu cha Isaya 61. Ya, hizo mara nyingi napenda kusema sana, na tukienda katika kitabu cha Zaburi 1:1. Nisema kama Biblia mara nyingi napenda kusoma ili angalau kidogo inipe nguvu, na ili nipe nguvu katika huduma ya Mungu. Pia napenda kusoma katika kitabu cha Malaki, kwa sababu pale pale katika kitabu cha Malaki pamoja na Ufunuo wa Yohana kuna vitu ambavyo mle ndani ambao watu wengi hawaelewi. Ila kwa wakati huo ambao kitabu niko nasoma sana ni kitabu cha mtumishi Daniel pamoja na Ufunuo wa Yohana. Ndio niko nasoma kidogo, kuna mambo kidogo niko najifunza mle ndani ili nijue kwamba nyakati za mwisho itakuwaje, je, Kristo, kanisa la Kristo itakuwaje. Kwa hiyo haya mambo ndio ndipo najifunza nielewe kwamba ni namna gani naweza nikapeleka kanisa la Kristo mbinguni ili mimi nisije nikaangusha wana wa Mungu. Kwa sababu watu wengine Biblia inasema kwamba tunakula kondoo zetu mifupa na nyama. Kwanza sitaki na mimi kesho kutwa nije kuhesabia kwamba na mimi nikula kondoo. Yeah.
Huwa unajipangaje kila siku?
Kujipanga kwa namna gani ili nifanye huduma ya Mungu wao.
Ya,
Cha kwanza kabla siingie kwenye ibada ni lazima niingie ndani, nijichunguze mimi mwenyewe. Je, nipo sawa na Mungu? Kama sipo sawa na Mungu nachukua muda kutengeneza na Mungu. Baadaye naomba, nikimaliza kuomba Mungu, basi naingia katika huduma.
basi neno moja kwa vijana ambao wanatutazama mpaka muda huyu hapa, wanasema kwamba ya kazi ya Mungu amewachia wazee tu, vijana ni wazee wa starehe.
Cha kwanza kabla ya kushauri vijana, nataka niambie watu ambao walikuwa wananisikiliza kitu kimoja. Usimhukumu mtu kwa sababu na utahukumiwa. Na jambo lingine naweza nikasema kwamba usije ukatangaza mtu kwa habari ambazo unazisikia kwa mtu ambazo hauna imani na zile habari zako. Na kwa sababu watu wengi sasa hivi tunamuona Sauli, hatumuone Paulo. Na tunaangalia juu, hatuangalie kiundani. Ndio shida ambayo wanadamu wa leo tulionao. Ndio unakuta yule ni mtumishi, mbona kama vile sio mtumishi? Unaona? Ndio shida ambayo kwa sasa. Pia kwa swala la kushauri vijana, naamini kwamba kila mtu ni lazima amtumikie Mungu kabla kingali hai. Tuangalie kama wakati huu mwaka vijana wengi wapo wanakufa sana. Sio wazee wapo wanakufa. Zamani wazee ndio walikuwa wanakufa sana, ndio tunazika wazee. Ila kwa sasa wazee ndio wapo wanatuzika. Kwa sasa kijana ambaye yuko ananiangalia kwa muda huu, naweza kuambia kwamba achukue muda kumtafuta Mungu. Kwa sababu kitabu cha Isaya kinasema tumtafute Mungu madamu anaonekana. Kumbe sasa ipo siku Mungu atafanyaje? Hataonekana. Kwa sasa nimwambie ambaye yuko anatazama, kijana mwenzangu au mtu yote yule, kwamba si muda wa kulala bali ni muda wa kupambana, kwa sababu ni wakati ambao wa kuonesha kile ambacho Mungu aliweka ndani yetu ili kifanye kazi. Yeah.
Baba, umeweza kusikia mambo mengi kuhusiana na mtumishi ambavyo ameweza kutuelezea hapa. Anakuambia mtafute Mungu bado muda upo, usikae kizembe. Oscar Mredha ndo jina langu, asante kwa muda wako. Hii ni Beyond Vision TV, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Ni tukutane next time.